Amos. Leo niko mali ingine tena. Nashukuru my good fans, my good people, my good men and gentlemen, my good girls, beautiful ladies. Nyinyi ni watu wa maana kwa hii channel. Sasa jana niliona Simeon Ruma. Huyu jamaa anajiita Amos. Nilimuonea huyu jamaa huruma. Nilimuonea huruma hadi nikasema sasa hii mambo sasa huyu jamaa si anakufa leo. Nilikwambia hata sasa ukuje uniroge, ukuje upange ukuje kuniua. Upange kila kitu ambayo unafaa unapanga, unafaa upange ni unimalize. Omera, kama Mungu amesema sikufi ni sikufi. If God planned everything which God planned for you, hakuna mtu ambaye atachukua kutoka kwako. Mungu akisema huyu kijana, wewe utahangaika dunia hii, hautakuwa na maelekeo, wewe utahangaika, wewe utakuwa mwizi, wewe umelaniwa na babu ya mababu ya mababu yako, watu walirogwa kwenu, watu ni warogi kwenu, huwezi mahali popote na uendi. Na Mungu kama alisema, Mungu kama alisema, maybe ulizaliwa ukiwa kuna wewe unahangaika, una mgonjwa mgonjwa, karibu ukufe, unaenda huku watu wanafukuza, unasoma na shida, unaenda huku unatembea na mguu tupu, unanyimwa chakula huku, ukienda huku unapimiwa chakula, hii ni hii usikule, ukienda huku watu wakisapika, wewe unanyang'anywa chakula hadi watu wa mtoto wa mtoto watoto wote wakule. Hiyo ni kama unaishi na mtu, watoto wake wote wakule na wewe unakula left over. Unahangaika na watu wanasema hata huyu akufe, wanajaribu kukupea sumu, wanaenda na wewe huku, wanakuenda kwa waganga, na Mungu amesema hutakufa na hukufi. Watu kama hao wanapata makazi kubwa kubwa kweli kweli. Mungu anawajalia kwa maisha yao inaenda sambamba na wanakuwa succeed in their life. What make me bring this story is Amos. Nyinyi mumeona venye Amos jana was almost to die. This guy, nikalia. Mimi nililia nikasema, hey, Amos leo ni kifo yako. Amos leo ni kifo yako. Nikalia. Nikalia. Nikasema sasa hapa hakuna mambo ingine. Kumbe Mungu ameongea. Mungu ameingia kwa roho ya wale vijana wa majambazi wawili, wakaenda kando waongee. Yaani hizi vitu zinafanyika kama ni acting tu. Zinakaa kama acting na sio acting. Wakaenda wakazungumza kule. Huyo Musa akasema ameshikwa na mkojo. Mungu ameingia kwa roho ya Musa amesema wewe kuja na hii design ya kwamba unasikia mkojo. Si ameenda tunasikia mkojo. My friend, this man ni kama sungura. Huyu ameenda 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 pole pole ameenda pole pole. Dakika kidogo ng'ombe pia, ule ng'ombe Mungu ameingia kwa roho yake. Sasa si umalizi bwana. Amos ndio hiyo ndio hiyo. Pai, chua. Amekimbia. Chua. Umeona venye mkono yangu imepita, imekimbia. Chua. Chua. That was not my story. Niliona msichana mwingine hapa online anajiita Ken Kamacha. Amesema David Zina J, Director J is acting. Sio mbaya, umeongea maoni yako. Sema yote unaweza sema, lakini usiguze Dave. Sema kila kitu unataka kusema, lakini usiguze jina ya Senior Dave. Usidhubutu. Whoever will touch the name of Senior Dave, hiyo ni kama umeguza. Umeguza kichwa. Kichwa. Kichwa, niseme nisiseme? Kichwa. Niseme nisiseme? Utakuwa umeguza kichwa ya kizazi yangu. Kichwa ya kizazi yangu. Usidhubutu kusema Dave is acting. That will be the end of you. Sema yote, sema sijui nani is acting, Daraja is acting, sema kila kitu unataka kusema. Sema mama yako sijui aliacha bwana baba yako, sijui akaoana na mtu mwingine akazaa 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 kama ng'ombe. Wewe sema, sema kila kitu, lakini usidhubutu wala usijaribu kusema Dave is acting.
Kwa hivyo kuna sometimes naweza kubaliana na wewe, lakini upande mwingine siwezi kukubaliana na wewe. Unajua kuna design nyingine ukifanya kitu mtu atajua hatachukua ukweli, na kuna design nyingine ukifanya kitu hata kama una act mtu anasema ni ukweli. Why am I saying this? The way things are happening at the Director J studio, wengine watadhani the Director J is acting. Na it's not acting. Muganga moja, sijui baba yake aliuliwa, sijui nini ilifanyika, sijui anafanya nini. Muganga moja tu, sijui nini nini nini, hii na hii na hii, mambo mengi. So tukikumbuka yule anaitwa Mtume, hiyo ndio kitu imekuja sana tena, imejulikana ya kwamba watu wamefikiria this guy is acting, this Director J is acting, but it's not. It's not acting. Anasema vitu za ukweli, lakini the way these things, venye hizi vitu zinafanyika, mtu nadhani Director J is acting. Mimi swali langu kuu ni ambayo nimeshajiuliza na sijajibiwa, ni haja gani? Ni haja gani kama Mofa alienda na kamera na microphone za Director J? Kama alienda nayo ana record na anatuma kwa Director J. Why? Mbona anatuma kwa Director J? Si atume kwa channel yake? Ako na nini? Ako na kamera yake ya Director J na microphones. Mbona achukue hizo video atume kwa Director J? Mbona atume kwake? So that's number one question. Maana nadhani watu wanadhani huyu ana act. Number two, yule mtume kama alikuwa na nguvu hadi alikuja mahali Director J na bibi yake alikuwa, kwani hakuwa na nguvu tena aende mahali baby laki yako? I don't want to talk much on that. Mungu akuwe na nyinyi. God guide you all. Wale wanapitia mashida shida mingi, Mungu akae na akuwe na wewe na akujalie kila kitu kuwe sawa. Bye bye.